Wambea, it seems like there are echoes of war, Wambea. I am talking about Wambea, mahusiano yao Wambea, Shemshem wetu Doria Shege Wambea na mzee baba DJ Dibul. Hii ni baada ya kusemekana kuwa mzee baba Dibul Wambea ana mix madem kwenye gari. Yes Wambea, yani analala na mademu Wambea kwenye gari. Mzee baba anamchiti Shemshem. Doria Shemshem.
Eh?
Mambo mzima Shem?
Poa sana. Eh, mzima.
Pole bana na kusumbua shemeji yangu.
Mm.
Kamjomba ketu anaendeleaje bana?
Ako sawa kabisa.
Anazidi kukua taratibu.
Kabisa.
Uso ulisema alichukua kwa baba wote, uso kila kitu.
Mtaona tu.
Eh?
Mtaona.
Macho ya kwako lakini Shem. Sasa Shem, pole bana na kusumbua shemeji yangu kwa mara ya pili.
Yeah.
Vipi tunasikia hizi story bana wambea za mzee baba sijui amechiti, sijui amefanya nini.
Mhm.
Yes Shem, kuna ukweli hapa ama ni vile vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika dhidi ya Dibul, wasichana kujitokeza kusema wamekuwa na mahusiano na yeye alafu mwisho wa siku unapata hamna kitu, ni kumharibia tu jina.
Sasa mbona uniulize mimi? Sio mimi mwenye kitu.
Naam?
Mbona uniulize mimi?
Ah, si ni mpenzi wako Shem.
Na nafaa kumuuliza yeye, sio mimi.
Lakini amekwambiaje, ni ukweli ama ni uongo?
Wewe umeonaje huko?
Ah, Shem, sisi yani kama wambea hatuelewi kabisa hii story, maana nyinyi mnapendana Shem.
Mhm.
Kweli kabisa, yani nyinyi bonge moja ya kapo, mmemachi, brown skin boy, dark skin girl, product ambayo mmetoa ni nzuri kweli, tunaamini hata kama tujamuona kama mjomba ketu.
Mm. Mm.
So story kama hizi kidogo zinatuchanganya Shem.
Sasa mimi si hafai kunipigia mimi, nafaa kunipigia.
Naam?
Hafai kunipigia mimi.
Wanafaa nimpigie mzee baba.
Wewe mpigie.
Lakini amekwambiaje? Amekwambia kuna ukweli ama ni uongo tu?
Sijui tutakuja kujua, kama utajulikana.
Wa ukweli utajulikana.
Mm.
Na ni kweli Shem umeenda polisi? Maana inasemekana sijui umeenda polisi kumshtaki huyu dem.
Eh, nimeshakwambia umuulize yeye, mimi sijui.
Lakini Shem unakuwa umekasirika. Kuna ukweli kwenye hii story lakini. Shem. This file is not yet closed. Wambea. Call me Angali Ray, ele presidenti wa Wambea 254 hasta la vista.
Uhondo uliothibitishwa ndani ya Radio Milele.